Ni wajibu wetu kuwajali na kuwainua.
Nasi tukiwa kama watoto tunaopendwa na Mungu,
Yeah.
waheshimu wale wanaotuongoza, maana wanakesha kwa ajili yetu usiku na mchana.
Usiku na mchana kwa ajili yetu,
Nasi tukiwa kama watoto tunaopendwa na Mungu, waheshimu wale wanaotuongoza, maana wanakesha kwa ajili yetu usiku na mchana, wakituombea sisi, wakijitaabisha miili yao maishani mwao, yote kwa ajili yetu, wakituombea sisi, wakijitaabisha miili yao maishani mwao, yote kwa ajili yetu.
maana ni wajibu wetu. Wanataabika na kujitesa usiku na mchana. Ya wachungaji, kazi yenu inaonekana na wala si bure. Mtakujalipwa msipozimia mioyo kwa wakati wake. Yesu Kristo ni Bwana.
Nasi tusiwahukumu watumishi hawa, tena tusiwanene jambo baya kwao. Nasi tusiwahukumu watumishi hawa, tena tusiwanene jambo baya kwao, kwani Mungu anajua yote, tena ndiye mhukumu wao. Kwani Mungu anajua yote, tena ndiye mhukumu wao.
Take care.
Tukumbuke Haruni na Miriam walivyomnenea Musa vibaya.
Ni hatari sana,
Tukumbuke Haruni na Miriam walivyomnenea Musa vibaya.
utaangamia.
Hasira ya Mungu ikawaka juu yao hao, naye Miriam akapigwa. Hasira ya Mungu ikawaka juu yao hao, naye Miriam akapigwa
Ni hatari sana.
na ukoma.
Tusiwaseme vibaya watumishi wa Mungu,
Tukumbuke Bwana wenzake walivyoinuka kinyume na Musa.
wala tusijiinue mbele zao.
Tukumbuke Bwana wenzake walivyoinuka kinyume na Musa.
Mungu atusaidie
Mungu kawaangamiza wote. Mungu kawaangamiza wote. Yeye yule aliyemchagua Musa, Haruni na Yoshua ili awaongoze Israeli toka Misri, ndiye aliyewachagua hata wachungaji hawa ili watuongoze tufike mbinguni.
milele na milele, wala habadiliki. Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wala habadiliki.
Yeye yule aliyemchagua Musa, Haruni na Yoshua ili awaongoze Israeli toka Misri, ndiye aliyewachagua hata wachungaji hawa ili watuongoze tufike mbinguni.
Tusiwanene vibaya. Yesu Kristo atabaki kuwa juu milele na milele. Hakuna mwingine kama yeye asiyebadilika.
Jesus under control.